Amepigwa kwenye eneo la ujasiri katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kufundisha siku moja hapa kanuni za kupokea, kwa sababu Mungu ameahidi kujibu maombi ya watakatifu. Naomba niwekee Yohana 15 mstari wa 7. Unayeandika andika Yohana 15 mstari wa 7. Somo letu linaitwa kushinda vikwazo katika maombi. Yeah. Yohana 15 mstari wa 7. Ngoja nisome. Anasema Yohana 15, okay, sawa. Asante. Anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu. Hebu rudia nyuma yangu, sema ninyi mkikaa ndani yangu. Angalia huko mbele, sema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lote mtakalo, nanyi mtatendewa. Hizi ndo kanuni za kupokea. Ninyi mkikaa ndani yangu. Nilisema hivi, tangu ulipookoka ulihamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza ukaingizwa kwenye ufalme wa nuru. Hiyo iko kwenye Wakolosai 1 mstari wa 13. Asema naye alituokoa katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tayari upo kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kukaa katika ufalme wa Mungu haitokani tu na kile Yesu amefanya msalabani, inatokana na wewe unavyojihudhurisha kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Manake Mungu anachosema ninyi mkikaa ndani yangu, manake anataka mahusiano, ushirika na yeye kabla ya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ushirika na yeye kabla ya chochote. Ushirika na Mungu wako umejijenga katika nini? Ushirika wako na Mungu, namna ambavyo unashirikiana na Mungu, utaamua namna gani uende mbele za Mungu. Kuna watu Mungu ni Mungu kwao wakati wa changamoto, ila wakishaanza kupitia mambo mazuri, wakishaanza kupitia vitu vizuri, Mungu anakuwa sio Mungu kwao. Na wakiomba, wakiona Mungu amechelewa kujibu, huwa wanajichukulia sheria mkononi. Na kuna wengine hapa niliwahi kuwasikia kabisa, wenyewe akikosana na mtu analianzisha, anamweka kwanza Yesu mfukoni, anasema nitakupitia baadaye, anaenda kwanza analimaliza, afu ndo anarudi. Wengine tupo hapa. Kwa Mungu, kitu cha kwanza ili uweze kuqualify katika maisha ya maombi, uwe ni mwana maombi mwenye matokeo, sio mwana maombi mpiga kelele, kwa sababu unaweza ukawa mwana maombi lakini ni mpiga kelele. Wapo. Alisema nanyi mkiwa katika kusali msiwe kama watu wa mataifa wa kupayuka payuka. Watu wa kupayuka payuka wanaombaga ambacho hawamaanishi. Hivi mnanisikiliza eh? Mnanisikiliza? Yeah. Wanaombaga kitu ambacho hawamaanishi. Kwa hapo anasema hivi, rudi pale mzee. Hapo anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu, manake mkiwa na ushirika na mimi, nikiwa Bwana kwenu, msinifate tu wakati wa matatizo. No, no, no. Na kuna watu tunamtumia Mungu ila tumtumikii Mungu. Tunamtumia Mungu. Yaani kama mimi hapa ni mhubiri, Mungu anapanda thamani siku ambayo natakiwa kuhubiri. Ndio namtaka Bwana na nguvu zake. Au unamtaka Bwana pale ambapo umepata fursa ya kazi, ndio unamtaka Bwana na nguvu zake. Sasa Mungu tunayedili naye jamani, anajua mambo yote ikiwemo mioyo yetu. Wengine hata kuimba hamwimbii Mungu kwa sababu anampenda kutoka moyoni. Anamwimbia Mungu kwa sababu anamwandaa Mungu kisaikolojia ili apitishe hoja zake. Sasa Mungu anakuambia tu maliza, niambie mapema. Niambie tu mapema, sema tu nataka hiki, nataka hiki. Lakini anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Maanake tukimfahamu Kristo kama Bwana kwenye maisha yetu na tukaishi hivi, tukatembea hivi, tukimfahamu Kristo kama Bwana kwenye maisha yetu, tukaishi hivyo, tukatembea hivyo, chochote ambacho tunakifanya tufanye kana kwamba tunafanya kwa Bwana. Kukaa ndani ya Kristo, kwa lugha nyingine anachosema, ninyi mkizishika amri zangu, yale ninayowaambia, maagizo yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ndo anachokimaanisha kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, maanake ahadi nilizozisema kwenye maisha yenu zikikaa ndani yenu. Maanake unapomwendea Mungu ujifunze kumwendea Mungu kama mwanafunzi.
Moja ya kitu ambacho Yesu amepungukiwa ni wanafunzi. Ni watu wachache ambao ni wanafunzi mbele za Mungu. Wengi wanamfuata Mungu kwa sababu ya, lakini ni wachache wanaomfuata Mungu kwa sababu Baba, natamani kukujua. Na provision za maisha yetu zimefichwa kwenye kumjua Kristo. Anasema katika neno lake, anasema neema yake imetukirimia vitu vyote vipatikanavyo na uzima na utauwa. Mbele anamalizia kwa kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine anasema mjue sana Mungu wako ili uwe na nini? Na amani katika mambo yote. Kwa anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, maana yake ahadi zangu zikikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hajasema uombe mambo fulani, omba lolote utakalo utatendewa. Kwa nini atakupa? Kwa sababu anajua chochote atakachokupa kitabeba na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakupa kwa sababu kitabeba utukufu wake. Mtu ambaye anaishi haya maisha akiomba gari mbele za Mungu, Mungu